Tunaambia kwamba mkutano wa Zelensky pamoja na Trump umemalizika vibaya. Matumaini ya Rais Donald Trump wa Marekani kusitisha vita vya Urusi pamoja na Ukraini na kujipatia madini adimu ya Ukraini kufuatia ziara ya Rais Zelensky katika ikulu ya White House yamefifia. Kilichokuwa hasa haikuwa ni mkutano baina ya viongozi hao wawili, bali ni mvutano wa kudhalilishana mbele ya waandishi wa habari katika Oval Office, chumba maalum kwenye ikulu ya White House katika jiji la Washington DC siku ya jana. Matokeo yake si Trump wala Zelensky ambaye amepata atakacho kutoka kwa mwenzake. Akishirikiana na makamu wake JD Vance, Rais Trump alitumia mkutano huo kumkosoa vikali mgeni wake Zelensky kwamba hana uwezo wa kushinda vita dhidi ya Urusi, huku akimshindikiza kukubali makubaliano ya kusitisha mapigano. Wanasema kwamba unaishiwa na wanajeshi, umeishiwa na wanajeshi. Lingekuwa ni jambo zuri sana kama ungekubali tu na kisha unatuambia sitaki usitishaji wa mapigano, sitaki usitishaji wa mapigano, nataka hiki, nataka kile. Sikiliza, kama ukipata makubaliano ya kusitisha mapigano muda huu, na kuambia yachukue ili risasi ziache kurushwa na watu wako waache kuuawa, alisema Trump katika hali ya ukali pamoja na amri. Katika namna ya kurushiana maneno, makamu wa rais JD Vance alimtuhumu Zelensky kwa kuwa ni mkosefu wa shukrani na asiyekumbuka fadhila za Marekani, huku naye Zelensky akiashiria kwamba Vance hajui mengi kuhusu vita vya Ukraini. Amesema kwamba umezua maswali mengi sana, lakini tuanze mwanzo. Kwanza, wakati wa vita kila mmoja anakuwa na matatizo, hata nyinyi, lakini muna bahari nzuri na kwa sasa hamuhisi, lakini huko twendako kutakuja na mtakuja kuhisi tu, ingawa naomba Mungu awanusuru na vita, alisema Zelensky, huku akikatishwa na Trump kwamba hana haki ya kueleza Wamarekani jinsi wanavyojihisi. Mkutano huo wa Trump pamoja na Zelensky ulitarajiwa umalizike kwa viongozi hao wa Ukraini pamoja na Marekani kusaini mkataba wa kibiashara ambao ungeruhusu Marekani kujipatia madini adimu ya Ukraini kama ni njia ya kufidia sehemu ya gharama zake zilizotumiwa katika misaada wakati wa kusaidia nchi hiyo ilipokuwa inapambana na Urusi. Hata hivyo, mazungumzo yao yalikatishwa njiani na Zelensky pamoja na timu yake walilazimika kuondoka bila ya kuafikiana kwa chochote. Baadaye akizungumza na kituo cha habari cha Fox News, Zelensky alisema kwamba bado anaamini kwamba anaweza na inaweza kabisa kupatikana mwafaka katika suala tete la usitishaji wa mapigano pamoja na mkataba wa madini, huku akimtaka Trump kuegemea zaidi katika upande wa wananchi wa Ukraini kuliko upande wa Urusi. Lakini afisa mmoja wa ngazi ya juu kabisa kutoka katika ofisi ya White House aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba Trump hana tena hamu ya kurejea katika mazungumzo hayo kwa kuwa Zelensky hataki amani. Mara tu baada ya kuvunjika kwa mazungumzo hayo, rais wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya Von der Leyen aliandika ujumbe wa kumtia moyo Zelensky kupitia ukurasa wake wa X. Utu wako umewapa heshima watu wa Ukraini kuwa imara, shujaa na usiogopa. Hauko peke yako mpendwa Zelensky, tutaendelea kushirikiana na wewe kwa ajili ya amani pamoja na haki ya kudumu, aliandika kupitia ukurasa wake huo. Ujumbe kama huo ulitumwa pia na Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani, ambaye naye alisema kwamba nchi yake iko pamoja na Ukraini. Hakuna ambaye anataka amani zaidi kuwashinda watu wa Ukraini. Kwa hivyo tunashughulikia njia kwa pamoja kuelekea na kuweka amani ya kudumu pamoja na haki. Ukraini inaweza kuitegemea Ujerumani pamoja na Ulaya. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Urusi imefanya mashambulizi mengine makubwa ya drone katika nchi hiyo kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali nchini humo. Mashambulizi hayo ambayo yamefanyika usiku kucha, usiku wa kuamkia leo hii Jumamosi Machi 1 katika jimbo la Odessa yamemuua mtu mmoja na kuwajeruhi wengine kwa mujibu wa gavana wa jimbo hilo. Muda mfupi tu baada ya siku ama usiku wa manane, ving'ola vilisikika karibu katika nusu ya mashariki mwa Ukraini ikiwemo mji mkuu wa Kiev.
Milipuko kadhaa imeripotiwa katika mji wa mashariki mwa Kiev ambako hospitali moja ilishambuliwa, kwa mujibu wa meya katika jiji hilo ambaye alisema kwamba moto mkubwa ulizuka kutokana na mashambulizi hayo. Ukraine imekuwa ikikabiliana na uvamizi wa Urusi kwa zaidi ya miaka mitatu sasa, huku kukiwa na matumaini haba ya kusitisha vita hivyo. Kuvunjika kwa mkutano wa Rais Zelensky pamoja na mwenzake wa Marekani Donald Trump hapo siku ya jana pia kumetajwa kuongeza utata katika mzozo huo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, upande huo mpenzi mtazamaji, tunaambiwa pia kwamba mawaziri wa zamani wa ulinzi wamemjia juu Rais Trump. Mawaziri watano wa zamani wa ulinzi wa Marekani wamelaani hatua rais wa nchi hiyo Donald Trump kumfukuza kazi mkuu wa majeshi pamoja na maafisa wengine wakuu wa majeshi wa Marekani. Mawaziri hao watano wa zamani wa ulinzi wa Marekani wamelaani vitendo hivyo vya rais huyo kwa kumfukuza kazi bila kufikiria mkuu wa majeshi pamoja na maafisa wengine wakuu wa jeshi la nchi hiyo, na kuiomba bunge la Congress kuzuia uthibitisho wowote wa warithi wa maafisa hao. Katika barua yao kali kwa Congress, mawaziri hao wa zamani wa ulinzi pia wamemshutumu Donald Trump kuwa anataka kuifanya ama kulifanya jeshi la Marekani kuwa ni chombo cha kisiasa zake za kichama, pamoja na kutumia njia za kuwafukuza kazi maafisa, kuondoa mpaka ya kisheria ambayo inabana mamlaka ya rais. Katika barua hiyo, mawaziri hao wa zamani wameliomba bunge la Congress kumwajibisha Trump kwa kuwafurusha kizembe maafisa hao wa jeshi, na wamesihi kwamba wasithibitishwe uteuzi wao mpya wa viongozi wa Pentagon ila baada ya kupewa maelezo ya kuridhisha. Barua hiyo imesainiwa na mawaziri watano wa zamani wa ulinzi wa Marekani, William Perry, Leon Panetta, Chuck Hagel, Jim Mattis pamoja na Lloyd Austin. Tukimaliza taarifa hii katika upande wetu wa bara la Afrika, moja kwa moja tunakwenda mpaka pale Kongo ambapo tunaambiwa kwamba watu takriban 23 wameuawa na wengine 20 wamechukuliwa mateka. Watu 23 wameuawa na wengine 20 wamechukuliwa mateka kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi ambao wanajihusisha ama wanajinasibisha na kundi ambalo linajiita Dola la Kiislamu. Vyanzo vya habari katika eneo hilo limeliambia shirika la habari la AFP kwamba waasi wa kundi la ADF walivamia jimbo la Ituri ambalo linapatikana katika ukanda siku ya jana na kufanya uhalifu huo. Jas Paluka, mratibu katika asasi ya kijamii katika eneo la Mambasa, amesema idadi hiyo ni ya awali wakati wakikusanya taarifa zaidi za watu ambao wameathirika na mkasa huo. Ameongeza kusema kuwa mmoja ambao wamechukuliwa mateka ni mtoto wa kiume wa chifu katika eneo hilo. Idadi hiyo imethibitishwa na makundi ya haki za kibinadamu ambayo yamesema kwamba wengi wa waliouawa na kuchukuliwa mateka ni wakulima ambao walikuwa mashambani. Kundi la ADF ambalo linaundwa na waasi kutoka nchini Uganda limekuwa likiendesha shughuli zake kaskazini mashariki mwa Kongo tangu wakati wa miaka ya 90. Maelfu ya raia wameuawa kutoka na uasi huo licha ya kutumwa wanajeshi wa Uganda kupambana na kundi hilo. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba leo hii mfungo wa Ramadhani umeanza. Waislamu nchini Saudi Arabia na kwenye mataifa mengi ya mashariki mwa kati ya Ghuba pamoja na baadhi ya mataifa ya Afrika pamoja na Asia wameanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani leo hii Jumamosi. Shirika la habari la Saudi Arabia limechapisha kupitia mtandao wake wa X siku ya jana Ijumaa jioni kwamba mahakama ya juu kabisa imeamua kwamba siku ya Jumamosi leo hii ndio siku ya mwanzo wa Ramadhani. Hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia mchana huu hapo leo. Endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa ya Mpimbwe Home kwa habari zaidi.